ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatal iman, tukienda katika mateso mengine, wa min mudarrati zauja, na miongoni mwa mateso ya mke, ifsha'ul asrari zawjiyya, ni kutoa siri za wanandoa. Hili ni jambo ambalo limeenea sana katika jamii zetu. Miongoni mwa mateso anayoyapitia mwanamke ni pale utakapoamua wewe kama mwanamume kwenda kuitoa siri ya ndoa. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, fama yaqau baina zawjaini, yale yanayotokea baina ya mke na mume, yajibu an yabqa fi baiti zawjiyya, inalazimika yabaki ndani ya nyumba ya wanandoa, wala yakhruju minhu, na wala yasitoke hayo mambo kwenye nyumba hiyo. Wa min arrijali, na wapo miongoni mwa wanaume, man yuhadithu ummahu au akhawatihi, kuna yule ambaye atakwenda kumuhadithia na kumsimulia madhaifu yale mama yake au dada zake, biisrari maa zaujatihi, zile siri ambazo zinazopatikaniwa kwa mke wake maskini. Kuna sisi baadhi ya wanaume tuko hivyo. Kama uko hivyo ndugu yangu, badilika shekhe. Baadhi ya sisi wanaume yale tunayoyapitia ndani ya nyumba, ndiyo sisi ni wanadamu, wakati mwingine tunakwazana, wakati mwingine tunapishana na kukosana. Wewe ni mtoto wa kiume, gangamala, kuwa strong. Usikae unapeleka peleka siri hapa na pale za ndani ya ndoa yako. Leo kuna watu hapa kwenye makampuni wanafanya kazi, wana siri za wanandoa wa wengine. Kwa sababu gani? Jana mke wake kamnyima tendo la ndoa, amekuja kwa rafiki yake, bwana, una habari hivi huko kwako ni kama yangu yanayopatikana ama ni tofauti vipi? Wallahi jana nimerudi nilichanganyikiwa sana mimi. Ehe, nimerudi nilikuwa full package. Ehe, nimemjaribu mke wangu, ananiambia leo mume wangu kichwa cha niuma sana, na raha ya hili tendo kila mmoja lazima awe fresh. Sasa leo utanisamehe, labda tuombe kesho inshallah, sitokunyima mume wangu. Sikakueleza maneno mazuri, lakini mwanamume mtihani, yani kwa lugha ya vijana tunasema stimu na mizuka imepanda, hataki kujua. Yani miongoni mwa jambo la ndoa ni kumhurumia mke wako. Katika ndoa kuna vitu vitatu Sheikh: almawaddatu, mapenzi ya kweli; la pili warahma, kuhurumiana; tatu assakina, utulivu. Vipi hutaki kumhurumia mke wako Sheikh? Wamfanya ni kama bidhaa tu ya kawaida Sheikh. Sasa mtu anakwenda kwa rafiki yake anamweleza maneno kama hayo, wewe si ni mjinga wa mwisho tu. Kila mmoja anajua si fulani, kumbe jana alinyimwa Sheikh. Wallahi huu ni ujinga wa hali ya juu. Mtanisamehe, nimekuwa mkali, lakini Mtume ni mkali zaidi katika haya. Wa adhamu min dhalika, na lile ambayo ni baya zaidi kushinda hilo la kumweleza mama na dada zake na ndugu zake, man yuhadithu ashabahu bihi, kuna wale ambao siri za ndani ya ndoa wanazipeleka kwa marafiki zao, wanakwenda madhaifu yao wanayazungumza kwa marafiki. Wayashmalu sirruha, na ile siri yake inaanza kuzagaa yule mwanamke na kuenea. Ma yakau bainahuma min alaqatin khasa, yale ambayo yanayopatikana baina ya mke na mume, na haya yanakuwa ni maalumu kwa wanandoa, watu wengine hawatakiwi kuyajua bwana, isipokuwa labda kama kuna dharura, mnahitaji sulhu. Tena mtakwenda kwa shekhe, mtakwenda kila mmoja azungumze matatizo yake. Huyu mume wangu yuko kadha kadha, na mume apewe nafasi, mke wangu yuko kadha kadha, shekhe angalie, kisha alete aladala, uadilifu. Lakini leo rafiki Baki unakwenda unamueleza habari kama hizi, watafuta nini wewe kwa rafiki yako? Tuweni makini na masala haya. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika imani, fasiru amanatu, siri ni amana, wa ifsharuhu khiyana, na ukienda ukiitoa tayari umefanya dhulma. Ya jamaa, mimi nakumbuka wakati mmoja Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alikuja kwenye nyumba ya mama yake Aisha radhiallahu anha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watoto ambao walikuwa ni vipenzi kwake ni Fatima ambaye ni mke wa Ali bin Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa na binti yake, ikawa wanaongea. Wakati wanaongea, Fatima dakika chache akaanza kulia, tena analia kweli kweli. Aisha ikawa anashangaa, mbona huyu binti tena alia, kuna matatizo gani hapa? Baada ya muda mchache tena anamkuta Fatima ana furaha sio ya kawaida, ya ajabu. Kisha kikao kikamalizika baina ya Mtume na binti yake Aisha radhiallahu anha. Si ni mama wa Aisha japokuwa hakumzaa. Tuelewana vizuri eh? Aisha ni mama wa Fatima japokuwa hakumzaa. Fatima mama yake ni nani? Ni Khadija bintu Khuwailid. Tuelewana vizuri eh? Kwa hiyo akaona huyu ni binti yangu, nahitaji kujua kuna matatizo gani baina yake yeye na baba yake ambaye ndio mume wangu. Alipokwenda pale na kumuuliza, aligoma Fatima kumueleza. Alimwambia hapana, hiyo ni siri baina yangu mimi na baba yangu. Akagoma kabisa kumueleza. Aisha alitafuta kila aina ya mbinu aijue hiyo siri, hakuelezwa na Fatima mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafa. Subhanallah. Wakati Mtume amekufa sasa, Aisha akamtafuta nani? Fatima radhiallahu anhuma. Wakati fulani nilikuuliza kitu fulani ukakataa wewe kunijibu, sasa leo mi naomba unijibu. Akamwambia yule ambaye alikuwa nikimtunzia siri sasa ashafariki, hayuko tena, sasa ile siri leo naweza kuitoa. Unaona hapa Sheikh, unaona hapa Sheikh, jinsi ya watu wanavyohifadhi zile siri. Lakini mimi na wewe jambo dogo tu Sheikh, mtihani. Kwa hiyo haifai kwenda kutoa siri zako kwa marafiki wala kwa ndugu zako. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyama, hakika miongoni mwa watu waovu ambao wana nafasi mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, arrajulu yufdhi ila imraatihi, ni yule mume ambaye anatoa siri ya mke wake, watufdhi ilaihi, na mwanamke kwenda kuitoa siri ya mume wake. Sasa mimi na mtume nani mkali katika haya? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu ambaye mwenye kutoa siri hizi za ndani ya ndoa ana nafasi mbaya mbele ya Allah, tena ni mtu mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni mtu mbaya kwa Allah, wategemea utakuwa mtu mzuri kwa nani? Kwa sheitani. Hadithi, wapenzi katika imani, inamaliza ikisema thumma yanshuru sirraha, kisha anaamua kwenda kutoa siri ya mke wake. Haya ni masala ambayo ni mabaya katika jamii, ni mambo ambayo ni mazito katika jamii. Leo mwanamke anaweza kuwa anatembea akijiona kavaa nguo, lakini kumbe mwanamke yule wallahi yuko uchi. Kwa sababu gani? Yale yote ambayo anayoyajua yeye ni siri, kumbe tayari jirani yake anayajua. Sasa wategemea nini? Yule jirani ambaye anayajua madhaifu ya mke wako, wategemea atamuheshimu mke wako ama atamdharau? Tuamkeni wapenzi katika imani. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1437. Nimalize Teso la mwisho, kwa sababu nikiangalia wakati sio rafiki tena. Wa min mudarati zauja, na miongoni mwa mateso ya mke, alifratu fil ghairati almuaddiyati ila ashaki biha. Huu ndio mtihani sasa, sikilizeni vizuri hapa. Miongoni mwa mateso ya mke ni ule mume kuwa na wivu kupita kiasi juu ya mke wake, mpaka inampelekea yule mume kuwa na shaka na mke wake. Wivu si ni ibada, wapenzi katika imani? Wivu ni ibada, na dume ambalo halina wivu hilo linaitwa nini? Dayuth. Mimi naliita bwege jinga. Tuelewana vizuri. Lakini miongoni mwa mateso anayoyapitia mwanamke ni pale mume wake anapokuwa na wivu kupita kiasi, wivu ambao unampelekea mpaka kumshuku yule mke wake, ya kwamba huyu mke wangu huyu naona kama kuna kijitoto cha toka naye, mi sioni kama yuko sawa. Huu ni wivu wa kijinga, sio mimi eh? Nitaangalia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa inna ba'dha ar-rijali shakkaku, na hakika baadhi ya wanaume huwa wanashaka. Wa rubama tajassasa alaiha, na huenda mpaka akaanza kumchunguza mke wake. Wa ash'araha bi'adami thiqatihi fiha, na akaanza kuhisi kutokumwamini hata mke wake pia. Kama anna ba'dha ar-rijal, kama ilivyo kwa baadhi ya wanaume, mutasahilun ma'a nisa, wanafanya urahisi kwa wake zao. Wa ghairatuhu ala zawjatihi dhaifa, na wivu wake juu ya mke wake ni dhaifu, uko chini sana. Wewe ni mwanamume, lazima uwe na wivu na yule mke wako, shekhe. Tunaona vizuri. Lakini baadhi ya wanaume anakwambia bwana, mambo gani shekhe? Tena anakwambia ndugu yangu, wajua ukimchunguza bata kile anachokula huwezi kumla. Alo, sijui kama nielewa vizuri. Hiyo si Qur'ani wala si hadithi, eh? Nisije nikatoka ukanisimamisha ukaniuliza baba. Anakwambia haya maneno ndugu yangu, yule bata, si unamjua bata eh? Ukianza kumchunguza anakula nini, ndugu yangu, utasema huyu bata kwako hafai, haliki. Kwa sababu gani? Anaingia kwenye mitaro, anachokonoa chokonoa vitu vya ajabu ajabu. Utasema hii nyama bwana ya bata weka pembeni. Sasa mke wako ukimchunguza chunguza, ndugu yangu, mtaachana. Nani kakwambia maneno hayo shekhe? Lazima uwe na wivu na nani? Na mke wako. Lakini wivu wa aina gani? Anakwambia wal khiyaru fi dhalika alwasatu, wivu unaotakiwa kwa huyo mkeo uwe ni kati na kati, shehe, usiwe mwingi wala usiwe chini, ule wivu uwe kati na kati. Fakad thabata fil hadith, sikiliza hadithi hii sasa. Imethibiti kwenye hadithi anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, inna minal ghairati ma yuhibbu Allah, hakika miongoni mwa wivu kuna wivu ambao Mwenyezi Mungu anaupenda. Upo sasa hapo eh? Wa minha ma yubghidu Allah, na miongoni mwa huo wivu kuna wivu ambao Mwenyezi Mungu anauchukia, hana mpango nao. Fa amma alghairatu allati yuhibbuha Allah, ama wivu ambao Mwenyezi Mungu anaupenda, falghairatu fi riba, ni ule wivu ambao utapatikaniwa faida unapomfanyia mkeo. Ni wivu ambao ukimfanyia mke wako huwa kunaleta faida katika ule wivu unaomfanyia mke wako. Halo, tuelewana vizuri sheikh? Nakupa mfano. Unajua kuna wengine wanakuelewa kwa mifano, si ndio? Angalia mfano mmoja. Watu siku hizi wanaishi sana kwenye maestate haya, na alhamdulillah magari siku hizi ni mengi kama mfano wa baskeli. Ukiwa na 300,000, 400,000 gari ushapata, sio? Na sasa kuna jirani yako pale, kila akitaka kutoka na mke wake, mke akitaka kuingia ndani ya gari anamfungulia mlango. Tuelewana Kiswahili sheikh? Mke anaingia ndani ya nini? Ya gari kama malkia vile. Wamekwenda kwenye mizunguko, wakirudi mwanamke anakuteremka kwenye gari, my sweetheart, my love, honey, tulia kidogo. Mwanamume anazunguka, anamfungulia mke wake nini? Lile gari, anateremka. Sasa wewe kila ukikaa namna hii unasema, hawa watu shekhe wana mapenzi sio ya kawaida. Sasa ili na mimi nipate faida Na mimi nianze kumfanyia mke wangu. Alikuwa huvifanyi hivyo eh? Sasa ile siku materemka kwenye stairs namna hii, mke akimbilia kufungua gari, ah, my sweetheart, hebu tulia, relax, wamfungulia gari. Lazima yule mwanamke kwanza ashangae, haya ameanza lini? Babake, yaishe, ingia tu. Wakati wanarudi pia anafanya vile vile. Yule mwanamke lazima pale ataanza kukaa na yeye kuanza kuzalisha kitu ambacho kitamfanya mume wake ampende zaidi. Ndio wivu wa faida huu. Lakini leo unafanya wivu wa ajabu ajabu, shekhe. Umemwona mke wako kakaa na simu pale, tayari hapo umekaa uangalia taarifa ya habari, lakini uelewi hata kimoja pale kinachoendelea. Wa ifikiria ile simu, hivi huyu achate na nani? Huyu mwanamke anipi amani kabisa. Mamake Fatima, hebu niletee maji ya kunywa pale. Yaani ili mradi umtoe katika ile mudi ya nini? Ya simu. Yaani wivu wako huu aina gani shekhe? Kwani mke wako umwamini shekhe? Na inafikia mahala mpaka anamwambia mke wake, hebu lete simu hapa. Lete, lete, lete. Kwani mume wangu, naomba simu. Mimi si mume wako eh. Sinahitaji kujua kinachoendelea kwenye simu eh. Alete, lete. Ukija ukiangalia kumbe achati hata na mama yake mzazi. Sasa mjinga ni nani kati yenu? Ushaumiza kichwa chako, akili yako, kumbe mwenyewe yuko na mama yake wanazungumza. Sasa wivu kama huu Allah haupendi shekhe, usiwe na wivu wa kijinga bana. Lakini wivu anaopenda Allah ni ule wivu ambao utaleta faida ndani yake. Wa ama alghairatu allati yubghidhu Allah, na ama wivu ambao anaochukia Allah haupendi, falghairatu fi ghairi riba, ni ule wivu ambao hauna faida kwenye ndoa yenu. Tumeelewana vizuri shekhe? Kuna baadhi ya watu wivu unafikia mahala anamwekea jasusi. Jasusi tunamjua, sio? CID yule. Sasa kijana, mke wangu unamjua vizuri, ndio. Si utashikwa na ugonjwa wa moyo wewe? Kisa ni nani? Ni mke wako tu. Kwa hiyo wivu wa aina hii hauna faida. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Abu Daud kwa nambari 2659. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2221. Ikhwata al-iman, mwisho kabisa, wakad balagha min rafi al-mudarra, na hakika imefika kuondoa yale mateso ya mwanamke fi hadha aljanibi, katika upande huu wa ndoa, wa muraati mashairiha, na kuchunga zile hisia za yule mwanamke ambaye ni mke wako. Anna rajula, hakika ya mwanamume, manhiyun, amekatazwa kisheria, an mufajaati zawjatihi idha qadima min safari, kuja kwa ghafla kwa mke wake anapokuwa ametoka safarini. Sio mimi eh? Nieleweni Kiswahili na mtanielewa tu, ndio namaliza mwisho kabisa eh? Miongoni mwa kuondoa mateso ya mke wako kwako, imekatazwa mwanamume kumvamia mke wake kwa ghafla. Si haupo uko safarini, ukaamua usimfahamishe mke wako, wacha mimi niende, nataka kujua yuko na nani, amelala na nani. Tena usiku unakuja unagonga dirishani, Mama Fatima, nani wewe? Fungua mlango, mume wako nimerudi bwana. Madereva wa malori hao, msinichukulie vibaya. Tumeona vizuri eh? Fungua mlango bwana, sasa mimi mume wako hujui sauti yake. Haya sawa. Waingia mle ndani. Ulikuwa na nani huko? Hakuna mtu yoyote, wajishaua tu. Ingia chini ya mivungu kwenye makocha mna. Hali hii Mtume kaikataza kumfanyia mke wako, sio mimi, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad thabata fil hadithi, hakika imethibiti kwenye hadithi, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha atala ar-rajulu al-ghaiba, pindi mwanamume anapokuwa ametoka kwa kipindi kirefu kwa mke wake kwenye nyumba yake, ayati ya ahlahu turuqan, kumjia mke wake usiku na kumgongea mlango. Mtume kalikataza hilo. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume hakuwa na maana mbaya. Yawezekana wakati mwingine ukija ghafla kwa mkeo, anajua mume wangu hayuko, kwa hiyo Mume hayuko. Haya, umeingia ghafla, ukifika wamkuta kama mfano wa kinyago. Kumbe mke wangu mimi ikiwa sipo nakuwa kama hivi. Ah, mambo gani? Ndio haya alikuwa hutakiwi kuyaona. Lakini leo mashaallah kuna atakadumu wa tatawur, kuna maendeleo eh? Ikiwa warudi unampigia mke wako, mke wangu inshallah nitaingia na ndege ya saa 8 mchana. Mke wako anajikwatua, anajipodoa, anaoga kama alikuwa yuko vibaya, anajitayarisha kukupokea. Wakati wa nyuma alikuwa hamna masala ya simu haya shekhe. Sasa ikiwa Mtume anasema hivi, lazima na wewe uelewe. Wakati mwingine unapokuja usiku, umekuja na lori lako hilo, tuelewane vizuri shekhe, wa mafuta, wa mizigo, utaelewa, utajipanga wewe mwenyewe. Usiku umekuja, lala ndani ya gari. Kwani kuna shida? Kwani hiyo safari ukienda si unalala ndani ya gari huko? Lala ndani ya gari shehe, komaa na mbu wa kung'ate huko. Alafu asubuhi mpigie mke wako, mke wangu naja. Mambo si yatakuwa mazuri shehe. Wewe ni makini eh? Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 100, afwan 715. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, mtanisamehe nimechukua wakati wenu kidogo, lakini hii ni kwa ajili ya faida yetu sisi katika dini yetu, kwa sababu kuna watu hapa hukaa dakika 90 za mpira, sio? Na ikiwa ni fainali lazima kuna dakika zitaongezwa kama wametoka draw au wamefungana moja moja, yote ni draw, sio? Kuna dakika zaongezwa pale, watu watakaa watasubiria nini? Na ni usiku huo tena, watu yani hata hawana wivu na wake zao, kwa sababu mwanamume yule TV iko ndani ya nyumba yake. Nielewe Kiswahili hapo. Wewe mwanamume sikiliza vizuri eh? TV iko ndani ya nyumba yake pale na DSTV uko nayo eh? Lakini anakwambia shekhe, mimi sio raha shekhe, kukaa kuangalia mpira nyumbani kwangu, napenda zile kelele za kule video na watu wangu. Unatoka shekhe kuanzia saa 4 kasorobo, unakaa mpirani mpaka unarudi nyumbani saa 8, saa 7:30. Hivi ushawahi kujiuliza mke wako alikuwa na nani kule ndani? Ushawahi kujiuliza? Amka, utakuja pewa watoto ambao si wako, na hasa ukiwa tajiri. Tuelewana vizuri eh? Utapewa mtoto hata kama si wako, lakini ukiwa maskini waweza kunyimwa mtoto hata kama ni wako. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.